Ni kifurushi cha Super Halotel kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, MCL Digital tumekutana na Beka kwenye club la leo, Club 71 hapa Tegeta. Mambo vipi Beka?
Fresh inakuwaje?
Shwari.
Shwari.
Kitu gani leo umekiona kutoka kwa vijana wanaotafuta mtonyo kwa kupitia njia hii hapa?
Nimeona kitu kikubwa sana. Kuna vijana wana vipaji, yani wana vipaji kabisa. Original natural yani unajua eh? Kuna kuwaga watu wana rangi zao natural na kuna kuwa na rangi fake kwenye mili yetu pia. Lakini kutoka kwa vijana wapo wenye vipaji kabisa vya ukweli na wapo wengine wanatuigizia. Kikubwa wanapambana na maisha. Kwa hiyo nimeona vitu vingi na nawapongeza. Wana confidence, wanaimba vizuri, wanafanya vizuri. Hamnaga kitu ambacho ukosei. Lazima tunajifunza kila siku.
Naomba kujua na kutoa hapa sasa. Kwenye issue ya Maromboso haukuwepo NS leo. Ulikuwa wapi Beka?
Mimi issue zote za Maromboso sijakuwepo. Kwa ndio maana akanijua issue gani, kwa sababu nakumbuka kwenye utambulisho wake, kwenye show yake pia sikuwepo, kote sikuwepo. Lakini sababu ambazo zilisababisha siku ya utambulisho wake nilikuwa na shoot Kibenteni video. Kwa hiyo nilishindwa, viliingiana ratiba. Na siku ya show yake pia nilichelewa kuletewa kadi ya kualikwa. Kwa hiyo ilikuja kadi kipindi mimi na issue zingine tayari nishazi arrange.
Yaani Maromboso alichelewa kukuletea kadi wewe.
Nilichelewa kufika, kwa hiyo ndio hivyo vitu kama hivyo viliingiliana, kwa nikashindwa.
Nyie ambao mmeanza pamoja.
Si unajua mtu unapitiwa. Mimi mbona nakuwa na matukio yangu afu nachelewa kumpelekea taarifa Slay au Inoki. Kwa hiyo vitu vya kawaida. Yeah.
Labda nijuze mikakati ulionayo kuhakikisha mziki wako unafika mbele zaidi na kimataifa zaidi.
Mikakati nashukuru Mwenyezi Mungu ana uongozi ambao tunaelewana, tunapatana, tunaongea mikakati mingi, mipango mingi ya maisha na mziki kwa ujumla. Kwa hiyo tuna mipango mingi. Unajua mziki nyumbani tayari tushaeleweka vizuri, lakini lazima tufanye collaboration za nje nje ili tuweze kufika mbele zaidi, umeona? Kwa hiyo mikakati ipo na mipango ya kufanya featuring za mbali. Kikubwa tuombe Mungu tu, tuombe Mungu na mambo mengine hivyo yani. Zitakuja hizo collab, mambo yote mengi mengi yatakuja.
Wewe ni mwimbaji ambaye umetokea kwenye kundi, mlikuwa kwa pamoja na Unity. Leo hii tunaona The Mafik wako na kundi. Unataka kusema nini? Sababu nyewe kundi lenu hatuoni tena kazi kama YAMOTO Band. Labda wewe una lipi la kusemea kuona kwa watu wanaofanya kazi kwa makundi sasa hivi?
Kundi letu si lishakufa, yani kundi letu halipo tena. Lakini ukizungumzia The Mafik ni kundi zuri, linafanya mziki mzuri na wana uongozi mzuri. Kwa kikubwa waendelee kufanya mziki mzuri, wapambane tu, wakomae.
Unadhani sababu haswa ya makundi kuvunjika nini?
Inategemea labda maslahi kwenye kundi au labda wasanii wenyewe tu kupishana kauli hivyo. Kwa wale jamaa wanafanya vizuri na ndo wameanza tuseme, bado hata mwaka hawana. Wapambane, mziki una changamoto sana makundi. Changamoto kubwa. Kwa hiyo wapambane na mimi watafanya vizuri na watafika mbali zaidi.
Ina noma, sawa.